Ametoka kidogo. Yule ni bosi wangu, yeye ni rais wa masela, mimi ni rafiki wa masela. Nilivyoona masela hapa kidogo wanyonge wanyonge, nikaona niwachangamshe kidogo. Kwa hiyo hili vibe lao mimi huwa nalipenda sana, na hawa mimi nawapenda. Wakati mwingine wanachukua majukumu makubwa sana. Unaweza ukapita barabarani ukawakuta masela wana kigoma cha Uruguay, wanachangisha 100, 200, 300, lengo mpira uchezwe. Na waona kwa namna moja au nyingine wanavaa viatu vyangu kunisaidia. Kwa hiyo nawapenda sana masela. Naamini huo ndio ushirikiano ambao mimi kama mwenyekiti wa chama cha mpira Mwacha nipe ndizi. Mwacha nipe ndizi. Niwe wali. Asante sana. Unajua mwenyekiti, katika kitu ambacho mimi nasikia raha kusema. Sasa wewe ulinifunga funga, sio msemaji sana, mimi msemaji wa. Mimi msemaji. Kwa hiyo bwana, nashukuru umenipa ndizi. Umenitoa kwenye hotuba yangu, lakini umenitengenezea mazingira ya kukisema kitu kingine. Mwenyekiti ameniambia hapa leo kuna chakula. Ananiambia mchele kilo 700. Sijui nitafute mfuko hapo wa kubebea niende nao nyumbani. Lakini kama haitoshi, yani sipati picha. Wakati wa utambulisho hapa nimeambiwa kuna mwenyekiti wa ndizi, katibu sijui wa vitunguu, kuna mwenyekiti wa nazi. Hivi huo mchuzi wa chakula cha leo losi yake ikoje? Manake viungo vyote viko hapa vinapatikana. Kwa hiyo jamani, huu umoja huu na utulivu huu mimi nimeupenda sana, na niwaahidi tuko pamoja. Pale tutakapofanikiwa kwenye mashindano haya, aminini nguvu zangu zipo. Tukifeli, tumefeli pamoja. Isiwe sehemu ya kusambaratika. Mwenyekiti hapa aliniambia kwa jinsi mlivyohamasika kwenye eneo la mpira, mnatamani mcheze ligi. Mimi nikamwambia vitu vidogo sana. Kucheza ligi wala sio kesi, tufuate utaratibu. Timu yenu na logo yenu nendeni mkaisajili Baraza la Michezo BMT pale Uwanja wa Taifa, ndio ofisi zao. Kama litakuleteni changamoto ya kwenda pale, naye atasimamia jukumu lenu lote la kusajili timu yenu, na niwaahidi ligi ya msimu ujao na nyinyi mtakuwa sehemu ya kushiriki. Mwenyekiti, kuna mchele hapa, na mimi ukinipa maiki kusema na jukwaa si mchezo. Makofi haya yatakuwa yanaongezeka na wengine watakuwa wanakuja. Huyu anayeongea nani? Jamani, mimi naitwa Ali Musa Kamtande, mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya ya Temeke, mzaliwa wa mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, jina maarufu ninalolipenda mzee wa Mbwinde. Mimi sikuzaliwa mjini, sikupata hiyo bahati, mimi nimezaliwa kijijini. Nawashukuru sana mwenyekiti kwa hadhara hii. Nashukuru sana kwa kunipa jukwaa hili la kusema mabingwa oye! Stili oye! Ndugu mwenyekiti, kwa haya machache sasa tupige picha na kombe hili, twende tukatafune mchele. Asanteni sana kwa kunisikiliza.